Sijui unataka kuongea nini sijui mke wangu.
Mume wangu ndo unaondoka?
Naenda kazini, si unajua muda huu.
Nimesahau kukuambia jambo muhimu sana. Sana sana. Kama nilivyokuambia juzi, kesho kutwa tarehe 7 tunatakiwa tuende kliniki. Na manesi wamesisitiza sana wazazi wote wawili tunatakiwa kliniki kwa ajili ya mtoto wetu. Najua unamsubiri sana kwa mama. So lazima tumpe matunzo ili hata akija ajivunie.
Ah, hilo halina shida. Si unajua tuwe na maandalizi mazuri kwa sababu ya kijacho wetu.
Kweli.
Basi usijali, sawa.
Masiara Sawa.
Ah, mimi nitaenda kuomba ruhusa kazini hiyo tarehe 7. Nitakuwapo na wewe, tutaenda huko kliniki, sawa, kuwasikiliza manesi wanasemaje, mtoto anatakiwa kula nini, anatakiwa kuimbiwa nyimbo gani, ili mambo yasiwe mengi.
Yeah. Kweli.
Haya, ubaki salama.
Ah, kazi njema.
Umenisikia vizuri? Zimebaki siku ngapi? Zimebaki siku 3. Naona mambo yako siyaelewi. Unanisikiliza? Kila siku zinapoenda utimizi jambo langu, naletea masiala na kazi yangu.
Mheshimiwa, nakuletea mambo meupe. Jioni ya leo namaliza kazi yangu. Mwenyewe unanijua hakuna ninachokishindwa. Kwa hiyo nitafanya kazi yako vizuri kabisa. Niamini mimi.
Haya, na iwe hivyo. Unaweza kuondoka.
Sawa mkuu.
Bwana Yesu asifiwe. Bairam.
Milele amina.
Ndio. Mpendwa, kwanza nikupe hongera kwa upanzi mzuri. Umepanda zao lako zuri sana, na nia na mazumuni hilo zao livune, sivyo?
Kila mtu anatarajia hivyo.
Zao lenyewe ni mimba kwa mkeo. Hongera sana kwa hilo. Na jambo jingine ambalo hulijui kwamba lile zao lako linataka kuharibiwa.
Unasemaje?
Yes. Usipokuwa makini zao linaenda kuharibika.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Unajua Bwana Bairam, yatupasa tuwe na macho ya roho, tusiwe na macho ya nyama tu, kwa sababu macho ya nyama yakiingiwa na takataka lolote ukifuta unaweza usione, lakini ukiwa na macho ya roho utakwenda kuona yale yasiyoonekana. Sasa haina haja ya kuzungumzia sana mabarabarani, ningependa tu kwamba mimi na wewe tutoke mpaka nyumbani kwako mpendwa. Inawezekana?
Sawa, twende.
Yes, tuweza kwenda pamoja. Haleluya. Mataifa mbalimbali.
Asante.
Oh, Janet.
Vipi?
Mke wangu. Nimekutana na mchungaji hapo kipindi naenda kazini. Akaniambia sijui nyumba yetu na matatizo, kwa hiyo anakuja kutuombea, kwa hiyo tumpe sikio na macho tumsikilize.
Utashangaa na kustaajabu kwamba nimekujuaje. Mimi ni mtumishi wa Mungu na maono. Wapendwa, niwaambie tu jambo ambalo hamlijui. Hii nyumba yenu imezungukwa na uadui mkubwa sana. Na mmepanda kiumbe chema, lakini hicho kiumbe kwa sasa sio chema sana kwa sababu nguvu za giza zimekiingilia. Yamkini mwaweza kuwa hamjui tatizo ni nini, lakini nyinyi hayawahusu, yanahusu mimi mtumishi wa Mungu. Nia na mazumuni kuja kutia wakifu nyumba yenu na hicho kiumbe kilichokuwa tumboni mwako Janet. Wapendwa, tutaenda kuomba. Naomba mtie nia zenu na muwe na nia thabiti kwa hiki naenda kukiomba. Kuweni na imani. Twende tukaombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tuketie mahali pa juu kuliko viumbe vyote, naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu katika mwili huu na katika nyumba hii. Baba, nenda kuvunja kila madhabahu ya shetani iliyojipandikiza kwenye mwili huu. Tazama nyumba hii ina majaribu mengi. Tazama kiumbe kilichokuwa tumboni kimejaribiwa na kimetiwa nguvu za giza. Baba, kwa uweza wako mtakatifu na Roho Mtakatifu, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu kwenye kiumbe hiki. Yes. Kama kuna pando baya limepandwa, toeka katika jina la Yesu. Yes. Naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu. Kiumbe hiki kilichokuwa kitakatifu, naachilia fire by the Holy Ghost. I command by the name of Jesus. Naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu. Kila pande ya nyumba hii naachilia fire. Fire by the Holy Ghost. Yes. Ewe pepo, uwe mchawi, uwe mchawi, toka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fire! Yes, una mamlaka, una mamlaka, una mamlaka. Toka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Nguvu za kichawi hazina mamlaka kutawala nyumba hii. Toka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka katika jina la Yesu. Asante Jehova. Asante mfalme wa amani.
Mchungaji
No.
amekufa?
Hapana, hajakufa. Ile nguvu ya kichawi ilivyokuwa toka kwenye mwili wake nikachoka tu. Anaitwa nani?
Anaitwa Eza.
Mwite. Mwite Eza.
Eza.
Oh, asante Jehova. Asante mfalme wa amani. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali, watu wote tuimbe na kumsifu Bwana. Haleluya, tuimbe na oh, asante Jehova. Asante mfalme wa amani. Ezra, nia yako na dhumuni lako la kuloga ilikuwa ni nini haswa?
Dhumuni langu ni kutoa mimba changa katika majumba ya watu, mchungaji. Na kazi hiyo nimeifanya kwa muda mrefu sana.
Oh my God.
Kwa hiyo nakuomba mchungaji unisamee. Dada nakuomba unisamee. Kaka nakuomba unisamee, sirudii tena. Mimi ni mkosefu sana mbele yenu. Na nilikuja hapa katika nyumba yenu lengo nimtoe dada mimba yake, nipeleke huko kwa mchawi mkuu.
Pole sana. Na mamlaka hizo za kishetani hazipo katika nyumba hii. Wapendwa, niwahakikishie tu kwamba neno la Mungu linasema ndugu yako akikosa muonye, lakini akitubu msamehe. Hivyo hamna budi ya kusamehe 7 mara 70, wapendwa. Sawa.
Mimi ninachokiomba, uingie ndani ukakusanye kilichokuwepo chako na uondoke mwenye nyumba yangu. Chawi wewe.
Kaka usifanye hivyo. Naomba unisamehe kaka. Dada naomba unisamehe. Mchungaji, endelea kuniombea msamaha. Na mimi nitaungana na nyinyi kwenda kanisani kwenda kutoa ushuhuda kwamba mimi nilikuwa ni mchawi na nimeacha. Niko tayari kuokoka mchungaji. Bwana Yesu anitie nguvu na mimi niwe kama wewe mtu mwema. Mchungaji, niendelee kuniombea msamaha.
Unajua sisi ni wanadamu na tunakosea. Huyu kashakosea na kashatubu dhambi zake. Naomba mumsamehe. Nahisi kwa maono yangu ninavyoona atakuwa kiumbe bora sana na atakuwa mtumishi wa Mungu, maana muonekano nauona. Sawa wapendwa.
Nimemsamehe.
Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana wapendwa. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.